Asalamu alaikum wananchi, wapenzi wa mpira wa Tanzania wenzangu. Leo nina furaha kubwa sana ya kutimiza mwaka mmoja kamili toka nilipotangazwa rasmi kuja kufanya kazi Young Africans kama msemaji wa klabu hii kubwa kabisa. Haikuwa kazi rahisi, haikuwa nyepesi. Wakati ule nikikumbuka jitihada za Ghalib Said Mohamed na Hersi Saidi kunishawishi kujiunga na Yanga, kusema kweli ilikuwa ni kama jambo ambalo sikuwa nalifikiria kama lingewezekana. Lakini baada ya misukosuko ya hapa na pale, na baada ya kupima, na baada ya kutafakari, kushauriana na familia yangu, hatimaye tarehe 24 nikatangazwa rasmi baada ya makubaliano na uongozi wa Yanga kuwa msemaji wa klabu hii pale Serena Hotel. Ni jambo lilokuwa linasisimua na lilileta mshawasha sana kwenye nchi hii, hususan kwa wapenzi wa mpira, na haikuwa imezoeleka hivyo, lakini hatimaye imewezekana, na mimi leo nipo Young Africans, sio tu kama msemaji, lakini kama mshabiki kindakindaki. Niliofanya nao kazi wakati ule kwenye klabu ile hawakuamini, walijua ushabiki wangu, na naofanya nao kazi leo kwenye klabu hii kubwa hawaamini kama mimi niliwahi kuwa Simba. Nimeseti hivyo standard. Kwangu mimi kazi yangu inakuwa kipaumbele kuliko jambo lolote. Yanga sasa hivi huwa wanajiuliza, toka zamani alikuwa mwenzetu, na wakati ule wale walikuwa wanasema huyu hawezi kufanya kazi kule. You see, hiyo ndio style yangu ya kufanyaji kazi. Hata familia yangu sasa hivi nashangaa, hivi aliwahi kuwa kule huyu, something like that. Hata rafiki zangu wa karibu. Nadhani nimetengeneza hiyo akili ya kwamba binadamu lazima uwe flexible na lazima uzingatie maadili ya kazi yako, lazima uweke mbele kazi yako. Na nashukuru Mungu, mwanzo pale wanayanga wengi maskini ya Mungu, na sijawahi kuwalaumu, hawakuwa wanaamini kama naweza kuja kufanya kazi vile wanavyotaka. Lakini alhamdulillah leo simjui mwananchi ambaye ukimuuliza kuhusu mimi anaweza akaeka doubt. Ni nafsi yako, ni dhamira, ni ufanyaji kazi wako, uchapaji kazi wako, mapenzi yako kwenye kazi yako na kwenye klabu unaofanyia kazi yatajipambanua tu. Ilikuwa ni just matter of time. Wakati ule wengine walikuwa wanasema haiwezekani, haiwezekani. Sasa hivi hata waliokuwa wakisema haiwezekani ndio wamekuwa marafiki zangu wakubwa na wananisupport. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Nimekuja kwenye klabu hii, nimepata mafanikio alhamdulillah, si haba. Kushinda ubingwa wa ngao ya jamii mara mbili, kushinda FA, kushinda ubingwa wa ligi kuu tena tukiwa unbeaten, kwangu ni rehema kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Si kwa ujanja wangu, ni kwa ushirikiano mkubwa wa uongozi wote wa Yanga, wanachama, wachezaji, benchi la ufundi, lakini mimi nikiwa sehemu ya watu, labda kwa namna moja au nyingine nimeongeza bahati kwenye klabu hii. Ahadi yangu kwenu ikiwa natimiza mwaka mmoja wana Yanga ni kufanya kazi na nyinyi kwa juhudi kubwa. Mmenipa heshima, mmeniheshimisha sana, mmenisupport katika kila namna, hamkuwahi kuniangusha. Nafarijika sana kufanya kazi kwenye klabu hii. Imekuwa ndoto ambayo sikuitarajia, lakini leo napata faraja kuona wanayanga wananisupport. Matukio mawili sitasahau. La kwanza ni mapokeo mlionipa siku ya Mwananchi, zote mbili, ya mwaka jana na ya mwaka huu. Lakini pili, kitu ambacho kwa mwaka mzima nilikifurahia sana ni kuwafunga wapinzani wetu kila siku, kila wakati. Najua wengi walisubiri labda wapate kusema huyo tumemleta hapo ili aje kwa hujumu, lakini Mwenyezi Mungu, wakati binadamu na panga yake, Mungu ana panga yake. Nawahakikishia nitaendelea kufanya kazi kwa uaminifu na uadilifu mkubwa kwenye klabu hii.
Naendelea kuwashukuru sana Ghalib Said Mohamed, Hersi Said na uongozi wote, wananipa full support, full ambayo huko nyuma sikuwa naipata. Hicho ndio tofauti ya huku na kule. Huku napata full support ya uongozi wote, napata full support. Of course siwezi kuwalaumu kwa upande wa kule, pia wanachama walikuwa wananisupport na washabiki, lakini huku full support ya Ghalib, full support ya Hersi. Sio tu Haji nimekuwa msemaji wa Yanga, lakini nimekuwa ni kama operation director. Yaani najua shughuli zote, activities zote, nafanya kila jambo kwa ajili ya klabu hii ambayo kusema ukweli sina cha kuwalipa zaidi ya kuwatumikia. Asanteni sana wananchi. Mungu ibariki Young Africans, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Mbarikiwe sana, shukran sana. Happy anniversary 1 year for Haji Manara ndani ya Young Africans. Thanks a lot.